Karibu sana tupitie kurasa za mbele za magazeti, nini ambacho kimeandikwa huko leo ikiwa ni Aprili 11.
Na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa inaandika kuhusu simanzi, ajali ikiua watu 13 walikuwa wakitoka mnadani siku ya Pasaka, wawili wajeruhiwa, ubovu wa barabara na utelezi vyatajwa ndio chanzo. Samia na Dr. Mpango watuma salamu za pole. Ni ajali hii ambayo imetokea kusini kule Ruvuma ambapo watu 13 wamefariki. Imekuwa ni simanzi kweli kweli, lakini sababu ambazo zinatajwa hapa ni ubovu wa barabara, lakini pia utelezi na hata barabara yenyewe pia inaonekana hapa
Kutokuwa vizuri.
Kutokuwa vizuri na mambo mengine pia ambayo yanatajwa hapa kama chanzo. Tutapata zaidi kwa kina taarifa hii katika ukurasa wa 3. Madereva nchini wavaa traffic, Ng'anzi akana. Wakati uongozi wa chama cha madereva TADWU kitupia lawama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kukiuka makubaliano katika ukaguzi wa vyeti na leseni zao. Kamanda wa kitengo hicho amekanusha madai hayo akisema wanapotosha ukweli. Zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini siri vyura wa Kihansi kutunzwa Marekani. Najua kuna watu walikuwa hawafahamu nini kilitokea mpaka Tanzania ikapeleka vyura Marekani kwenda kutunzwa. Kimsingi mimi mwenyewe pia nilishangaa, nilikuwa nashangaa kwamba kwa nini, sikushangaa kwa nini vyura wamepelekwa, lakini nilishangaa kwa nini nchi nzima hatukuwa na idara ama taasisi yoyote ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuwatunza wale vyura. Sasa hivi tunaambiwa uwezo huo upo. Tunaambiwa kwamba wanaweza wakatunzwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanaweza wakatunzwa Sokoine kule SUA na sehemu nyingine za kitaalamu. Lakini kilichofanyika ni kwamba wakati tunatekeleza mradi wa umeme wa bonde la Kihansi, hawa vyura ni vyura wa kipekee ambao wanapatikana tu hapa Tanzania na wako katika hatari ya kupotea. Kwa hiyo ilibidi ufanyike mkataba. Wakati huo waziri alikuwa Abdallah Kigoda, na vyura wakapelekwa Marekani kwenda kutunzwa. Na unajua wakipelekwa kule lazima utume pesa ya matunzo. Ni kama mtoto umempeleka sehemu akalelewe.
Shule ya bweni.
Lazima utume pesa ya matunzo. Sasa mkataba ule ulikuwa unatakiwa uiishi 2020, ukaongezwa tena mpaka 2022. Sasa hivi naona pia TANESCO wamezungumzia hili, wamesema kwamba mpaka ifike Juni mwaka huu watakuwa wote wamesharudi. Walikuwa wanarudi kidogo, wanarudishwa kidogo kidogo, maana ni wengi kidogo. Kwa hiyo ni kuhusu simulizi hiyo ya vyura wa Kihansi. Lakini kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tunaambiwa vyura hawa wamegharimu zaidi ya bilioni 6 za matunzo ambazo zilikuwa zinatumwa Marekani kwa ajili ya kuwatunza.
Katika kipindi chote ambacho wamekuwa huko.
Haya, tukiachana taarifa hiyo utaipata zaidi pia kwa kina katika ukurasa wa 9 kuhusu historia ya vyura wa Kihansi, lakini waliokuwepo wakati mwaka 2000 wakati vyura hawa na mchakato wa kuwapeleka Marekani unafanyika, watakuwa wanafahamu zaidi kwa kina. Chadema yalia na Majaliwa kuhusu uadilifu. Hapa Chama cha Demokrasia wamezungumzia kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini Zitto kwa upande wake naye katika hilo hilo amesema bunge liunde kamati kuchunguza. Na utapata pia kwa kina alichokisema Zitto kuhusu uchambuzi waliotoa, maanake jana katika kwa nyakati tofauti Zitto na John John Mnyika walikuwa wanatoa uchambuzi wa ripoti ya CAG. Profesa Anangisye, huyu ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, asema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hatutoi degree kama njugu. Asema bwana degree pale lazima uifanyie kazi, hazigawiwi tu kama njugu. Kikwete asema mikopo itasaidia kukuza uchumi. Kwa kina utapata zaidi hapo, lakini baadaye tutakuwa na mjadala kuhusu mikopo hii hasa ambayo inatolewa kwenye halmashauri baada ya kuona dosari ambazo zimeibuliwa na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Kutoka Mwananchi tukujuze katika gazeti la Nipashe yenyewe kubwa likisema Samia apongezwa ni kuhusu ripoti ya CAG. Wadau wasema hatua aliyochukua ni sahihi, lakini inaendelea hapo. Najua mara kadhaa ripoti ya CAG imekuwa ikitolewa, lakini ni mara chache tumekuwa tukiona hatua zikichukuliwa.
Naam.
Sasa kwa hatua hiyo basi rais amepongezwa na mengi zaidi yanatazamiwa kufuatiwa hasa baada ya ripoti kutolewa. Nipashe inaandika ajali ya ua 13 wakitoka mnadani, CAG abaini mapato mifuko ya NSSF na PSSF ya shuka, na serikali yatoa ufafanuzi vyura wa Kihansi. Ufafanuzi huu utaupata kwa kina zaidi Na ndio ambayo utayapata katika gazeti hili la Nipashe.
Haya, baada ya Nipashe sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Uhuru inaandika kuhusu kubwa ni maagizo ya Rais Samia yagusa wadau kuhusiana na ripoti ya CAG.
Na hapa Mzee Makamba na Dr. Bana pamoja na Hamadu wasema hatua zilizochukuliwa zinatokana na uimara, uwajibikaji na uwazi wa utendaji wa Rais Samia. Lakini washauri waliotajwa katika ripoti ya CAG wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kupelekwa TAKUKURU na vyombo vya sheria vifanye kazi kwa uwazi, na ndio ambacho kimetolewa hapo katika maoni hayo. Lakini Uhuru inaandika lori la ua watu 13 wakitoka mnadani na wengine wawili wanaelezwa kuwa wamejeruhiwa baada ya gari waliopanda kutumbukiwa mtoni kule Ruvuma.
Sasa katika hilo pia kuna ushauri unatolewa. Unajua haya magari ya mizigo hayapaswi kubeba watu ama kubeba abiria. Unajua kuna watu huwa wanapenda kusafiri, wanasafiria malori, wanasafiri kwenye magari ya magazeti yale. Wanabeba abiria, yani magari sio ya abiria lakini wanabeba abiria. Sasa ni miongoni mwa jambo ambalo pia katika hili linatupa fursa ya kuona hatari ambazo zinaweza zikajitokeza katika jambo hilo. Kwa hiyo ushauri unatolewa na sio ushauri, utaratibu hautoi nafasi kwa watu kusafirisha watu wengi tena kiasi hicho katika magari ya kubebea mizigo.
Naam, vitu vya kuzingatia. Uhuru inaandika pia kuhusiana na ukosefu wa maadili, Nape atoa msimamo, serikali yaja na dawa mpya kukomesha uvuvi haramu. Lakini ni hayo ambayo utayapata huko, ipo pia ya kimichezo, lakini ndio hayo ambayo utayapata katika gazeti la Uhuru. Tugeukie gazeti lingine baada ya hili. Habari Leo kubwa, Samia agusa wengi hatua ripoti ya CAG, apongezwa na aombwa hatua za kisheria zifuatwe. ACT Wazalendo ya shauri iundwe kamati teule ya bunge. 13 waliokufa wakitoka mnadani Pasaka watajwa. Wachumi waisifu BOT kununua dhahabu, wasema itaiwezesha serikali kulinda uchumi. CAG abaini kasoro Chadema, CCM pamoja na CUF. Na serikali yafanya makubwa bandari Ziwa Victoria, huku mambo yaiva ujenzi SGR Tanzania na Burundi.
Haya, tunakamilisha hivyo, lakini kabla tujamaliza tuangalie sasa Zanzibar Leo haraka haraka, ambayo inaandika Hemedi awafariji waathirika wa upepo kaskazini Unguja, ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Lakini viongozi jishusheni kwa jamii, maneno ya Mbeto. Kanisa TAG la ikabidhi serikali majengo ya skuli. UVCCM ya kerwa na madudu, ripoti ya CAG. Meko yatoa maelezo ujenzi barabara Chake Chake kwenda Wete. Mashambulio ya Urusi yaua raia nchini Ukraine. Na ni taarifa hizo utazipata hapa katika gazeti la Zanzibar Leo. Na tumalizie na Majira, vyama vya Chadema na ACT vyafunguka kuhusu ripoti ya CAG, vyataka hatua zaidi. Samia aungwa mkono kuvunja bodi ya TRC. MSD ya jenga viwanda vya gloves na barakoa. Lakini wakulima waomba serikali msaada wa kufukuza ndege, na serikali yatoa trilioni 2 kutekeleza miradi kule Ruvuma. Ni taarifa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Majira, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo tu.